Leadership.
Suluhisho liko na uongozi ambao ni sawa.
I want to urge our leaders
Nataka niwasihi viongozi wetu
to be passionate and sensitive to the needs of the people.
wapendelee mahitaji ya watu, kwa sababu taifa la Kenya linateseka
Because Kenya is suffering. And the smallest man is crying.
na mtu duni analia,
They don't have how to put food on their table.
hawajui jinsi ya kuweka chakula mezani,
And to add injury or insult to injury,
na wanaongeza madhara kwa matusi.
now fuel has gone hayward.
Sasa mafuta imeenda mrama,
Economy is about fuel.
uchumi inahusu mafuta.
What are the weak people going to do?
Watu wadhaifu wanaenda kufanya nini?
How are they going to survive?
Wanaenda kujikimu namna gani?
And how is the economy going to be hastened
Na uchumi unaenda kuharakishwa namna gani?
if the boda boda cannot afford fuel to begin the day?
Kama mwanabodaboda hawezi mudu mafuta kuanza siku.
And excuse me, when the government was elected,
Na uniwie radhi, wakati serikali ilichaguliwa,
the Kenyans selected their manifesto.
Wanakenya walichagua mrengo, sare yao.
So to whom much is given,
Kwa hivyo kwa yule ambayo vingi vimepeanwa, vingi vinatarajiwa.
much shall be expected. So we are demanding as a nation that the nation should come back to God.
Basi tunaamrisha kama taifa ya kwamba tunapaswa kumrudia Mungu.
We need sensitive leaders
Tunahitaji viongozi ambao wako sawa, ambao watakuwa hapa chini kujua kile ambacho watu wanahisi.
that will be on the ground to know what people are feeling. Number two, I want to hear many voices from those in legislature.
Jambo la pili, nataka nisikie sauti nyingi kutoka kwa wale ambao wako kwa sheria.
I want to hear voices of those who are against same-sex marriage.
Nataka nisikie sauti kwa wale ambao wako kinyume cha uhusiano wa mapenzi wa jinsia moja.
When we come to same-sex marriage, most of our MPs, ministers are silent about it.
Tunapokuja kwa uhusiano wa mapenzi wa jinsia moja, wengi wengi wa wanasiasa wako juu juu kuhusu hilo.
And we are doubting your stand, we are doubting your integrity.
Na tunashuku msimamo wenyu, tunashuku uadilifu wenyu,
Because Kenya is a God-fearing nation.
kwa sababu Kenya ni taifa ambalo linamcha Mungu.
And also besides that, we have our own custom.
Na pia kando na hilo, tuko na desturi yetu
From the time of the beginning, when God created the world,
tangia wakati tulipoanza. Wakati Mungu aliumba ulimwengu,
a woman was created for a man,
mwanamke aliumbwa kwa sababu ya mwanaume, na sio mwanaume kwa mwanaume, na sio mwanamke kwa mwanamke.
and not a man for a man, and not a woman for a woman. Can we have voices in this nation?
Wacha tuwe na sauti katika taifa hili.
Can we hear the priests of this nation?
Wacha tusikie makuhani wa taifa hili.
Can we all shout at the roof of our voices?
Wacha sisi sote tupige pana na tupige sauti.
Can we talk about this thing?
Wacha tuzungumzie hili swala,
Because we are losing a generation.
kwa sababu tunapoteza kizazi
And we may not be able to recover what we are losing.
na huenda tusirejeshe kile ambacho tunapoteza.
I want to say, we don't have help in the courts of this nation.
Nataka kusema hatuna msaada katika mahakama ya taifa hili.
They have seriously supported that.
Kila mara tumeunga mkono hilo, kila mara wameunga mkono hilo,
I say they have supported it. And now we don't have where we can run to.
na sasa hatuna mahali tutakimbilia.
We are looking up to the elected leaders
Tunawatazamia wale ambao wamechaguliwa watupe mwelekeo katika swala hili.
to give direction on this same issue. We can copy from Uganda.
Tunaweza nakili kutoka kwa Uganda.
The leader of that nation has stood openly outside and he has told people no LGBTQ.
Uongozi wa taifa hilo umesimama waziwazi na umewaambia watu ya kwamba hakuna uhusiano wa mapenzi, hakuna mapenzi.
We have not had our president going vocal on the same issue.
Hatujamsikia rais wetu akienda waziwazi kwa swala hilo.
We need to hear you, Mr. President.
Tunakuhitaji tukusikie rais, bwana rais.
We want to hear you are passionate on this issue, the same we hear you passionate in politics.
Tunataka tusikie kwamba uko na haja na hili swala jinsi vile uko na haja na siasa,
Because this is one of the virtues
kwa sababu hii ni moja ya tabia
that is attested to good leadership.
ambayo inaashiria uongozi mwema,
And we cannot afford to put it under the carpet.
na hatuwezi gharamika kuweka chini ya godoro.
Somebody in the government, somebody in the political circle
Mtu katika serikali, mtu katika ulimwengu wa siasa lazima atupe mwelekeo,
must be able to give direction. And we need a serious zeal on this.
na tunahitaji juhudi kuu kwa hili.
I want to talk to Gachagua.
Nataka nimnenee Gachagua, nataka ninenee Mheshimiwa mtukufu
I want to talk to His Excellency, the President of this nation, Samoei Ruto,
Rais wa taifa hili Samoei Ruto na wote ambao wako uongozini,
and all that are in leadership. Our leader of this area, Musalia Mudavadi.
kiongozi wetu wa eneo hili Musalia Mudavadi,
We have not heard you people over this issue.
hatujawasikia nyinyi kuhusu swala hili.
The little people, the small people are struggling.
Watu wa Wadogo, watu duni wanateseka
And they're wondering where this nation is going to.
na wanashangaa taifa hili linaelekea wapi, ikiwa tabia ya watu
If the morals of the people are being maltreated in that manner.
inagandamizwa kwa namna hiyo.
We need direction.
Tunahitaji mwelekeo,
May you give us direction as a nation.
na mtupe mwelekeo kama taifa.
We oppose
Sisi tunapinga
same-sex marriage.
uhusiano wa mapenzi wa jinsia moja,
And we oppose it by fire, by power.
na tunapinga kwa moto na kwa nguvu.
It is a taboo. It's an abomination.
Hiyo ni machukizo.
Litasimama. Neno litasimama. Neno litasimama. Neno litasimama. Neno litasimama. Neno litasimama. Neno litasimama.
Twende, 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 twende. Haya, ningependa uendeshe gari ukienda kushoto na kulia. Twende.